IEBC imetakiwa kuwafuata wafugaji ambao wanapeleka mifugo wao msituni na kuwasajili huko ili kuongeza idadi ya watu ambao wanajisajili kupiga kura. Maeneo ya wafugaji kama vile kaunti ya Kajiado yamekuwa na watu wachache mno ambao wanajiandikisha, hasa baada ya madai kwamba wengi wako malishoni. Hata hivyo, baadhi ya wamorani kutoka jamii ya Wamasai pia hawajaweza kuchukua vitambulisho vyao kwa afisi za usajili katika kaunti hiyo.
Kivumbi kinachotifuliwa na ng'ombe za morani huyu ni dhihirisho la jinsi ukame ulivyoathiri pakubwa maeneo haya ya Kajiado. Wamorani ambao ndio vijana wakilazimika kupeleka mifugo wao maeneo ya mbali zaidi, hasa msituni, kuwatafutia lishe. Wengi wao hukaa hata miezi hadi mvua inaporejea. Ni hali hiyo inayosemekana kwa sababu kuu ya wao kukosa kujitokeza kujisajili kupiga kura. Ndio sababu iliyovutia viongozi wa eneo hili kutaka tume ya IEBC kuwafuata malishoni na kuwasajili huko, kwani huenda wakakosa shughuli hiyo muhimu siku zinavyoyoyoma.
Naweza pata kitu kama saa 8 baada ya kunyisha ng'ombe ama kulisha mang'ombe. Saa hiyo ndio mtu anapata nafasi kukimbia kidogo kwenda kukata kura.
Lakini tatizo jingine ni kuwa huenda wengi wao hata hawana vitambulisho, kwani katika afisi za machifu eneo hili vitambulisho vinavyodaiwa kwa vya wenyeji walioko malishoni havijachukuliwa, licha wenyeji hao kutarajiwa kupiga kura katika uchaguzi mwaka huu.
Fanya jukumu kila mzee, hakikisha huyo kijana yako ako machungani kwa ng'ombe, hata kama ni siku 2, tafuta mtu wako wa nyumbani wa kwenda kukaa na ng'ombe siku 2, huyo kijana aje ajiandikishe kura alafu arudi.
Kaunti ya Kajiado ni mojawapo ya kaunti zilizosajili wapiga kura wachache zaidi mwanzoni mwa zoezi hili. Hali vituoni ikiwa mbaya, huku mtu mmoja mmoja akijitokeza katika baadhi ya vituo. Serikali imewapa makataa machifu kufanya hima ili kuongeza idadi ya wenyeji waliojisajili, huku mbinu kama za kuwabishia hodi wenyeji majumbani zikipendekezwa.
For 3 days we have only registered 6,321. That is shameful. The third day, and you have only 30 days, so there are only 26 days left.
Awamu ya mwisho ya shughuli ya usajili wa wapiga kura inatarajiwa kukamilika tarehe 12 mwezi ujao, huku tume hiyo ikitarajia kuwasajili wapiga kura milioni 8 ambao ni wamechukua vitambulisho, watakofikisha idadi yote ya wapiga kura kuwa milioni 23. Agnes Penda, KTN Leo Wikendi.